Na mama wameaga dunia huku wengine zaidi ya 10 wakiwa wanauguza majeraha mabaya. Hii ni baada ya ajali kutokea mwendo wa saa 1:30 asubuhi ya leo eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret, ikihusisha matatu ya abiria 14 na trela. Na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Mike Chalo, wakazi wamelalamikia ongezeko la ajali katika eneo hili kutokana na barabara hii kuchukua muda mrefu bila kukamilishwa kujengwa.
Ni ajali iliyotokea mwendo wa saa 1 asubuhi, trela iliyokuwa imebeba chakula cha mifugo ikigonga matatu hii ya abiria 14 kutoka nyuma, wakati matatu hii ilipokuwa ikiwashusha abiria. Trela ikipoteza mwelekeo na kuangukia mama aliyekuwa akielekea kazini na mtoto aliyesubiri kuvuka upande wa pili kwenda shuleni, wawili hao wakifariki papo hapo, huku watu 10 kwenye matatu wakijeruhiwa vibaya.
Pale mahali hiyo trailer imeanguka, mama alikuwa amesimama hapo na mtoto wake, si ndio? Trailer imetoka from nowhere, matatu iko mbele yake ya Rongai Services imepita na wao.
Wakazi wakifanikiwa kutoa mwili wa mtoto huyo, ikiwachukua zaidi ya saa 4 kulinua trela hili ambapo mwili wa mwanamke huyo ulikuwa umebanwa.
Leo kama ingekuwa ni mtoto wa Murkomen amegongwa hapa, wangekaa mpaka saa hii hawajatoa mwili chini.
Murkomen uko wapi? Mnatengeneza njia nusu nusu, watu wakikufa ndio mnakuja kusongesha. Tutaamua leo tufunge hii barabara.
Wakazi hao wakighadhabishwa na jinsi serikali ya kaunti ya Nakuru inavyojivuta kushughulikia majanga.
Mimi mwenyewe personally nimetoa watu wangapi kwa hii barabara? 2 weeks ago tumetoa mwingine pale juu, wawili. Leo ndio huyu mwingine tumetoa na mtoto mdogo ambaye anaenda shule. It's very painful.
Mpaka gavana mwenyewe hafanyi kitu, ndio maana yake nini hiyo sasa?
Vilevile wakitishia kufunga barabara hiyo ambayo kwa mujibu wao imechukua miaka 3 kutamatika, huku ikichangia ajali kila wakati kutokana na kukosa matuta na sehemu ya kushushia abiria.
Huyo mama lazima angeshukishwa hapo, lakini hakuna stage. Hii service lane iko pande zote za barabara. Ni nini inazuia wale ambao wanaunda hii barabara ili zile magari za town service zitumie service lane iundwe mzuri, ili kwamba service lane watu wote watumie service lane.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya kaunti ya Nakuru, huku 10 waliojeruhiwa wakilazwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nakuru. Kutokana na wingi wa ajali katika barabara hii, wakazi wa eneo hili sasa wametishia kufanya maandamano na kufunga barabara hii kushinikiza kuwekwa matuta na kumaliziwa kwake. Mike Chalo, TV47, kaunti ya Nakuru.